Na ninyi kama wananchi kwa muda mrefu. Leo Chadema tunasimama kama chama kikuu cha upinzani kwa sababu kuna watu wengi wametoa jasho, wametoa damu, wametoa muda wao, wametumia busara na akili zao kuifanya Chadema tunaojivunia leo ifike mahali hapa. Tumekijenga chama hiki kwa maumivu makubwa. Wako wengine wametangulia mbele za haki, adhabu yao ikawa ni kwamba walikuwa wanaipenda na kuitumikia Chadema. Na sisi ndani ya Chadema tumesema hatuna adui wa kudumu au rafiki wa kudumu, ila ambacho ni cha kudumu ni maslahi ya nchi yetu. Ndio sababu kwenye uwanja huu leo, kwenye jukwaa hili, najisikia fahari kumtambulisha rafiki yangu, japo ameshazungumza, nimtambulishe kwa mara nyingine. Karibu katibu mkuu wangu wa zamani. Tuko na baba yetu hapa Dr. Wilbrod Slaa ambaye chama hiki ameshughulika kukijenga. Mpigieni makofi Dr. Slaa. Sasa msiniulize siku hizi yuko wapi. Yuko Chadema, sio yuko nyumbani. Sisi hatukudumu, kama yuko tayari tufanye kazi. Unaona ndugu yangu Mwabukusi, njoo Mwabukusi, wengine hawakufahamu wewe ni kiongozi wa kwetu wa Chadema wa siku nyingi. Leo wako hapa wanatambulisha sauti ya Watanzania, lakini hayo yote ni zao la Chadema. Karibuni Chadema tufanye kazi, tuna wajibu wa pamoja, lazima tusaidiane. Asanteni sana kwa kuja, nafasi yenu bado ipo Chadema.